Wadada mnaokujaga kucheza hapa mbele kidogo mcheze kiustaarabu. Unakuta mtu dada anaruka hapa manyonyo yote yanatikisika hivi yani, mpaka unashangaa unasema Mungu. Sasa unakuta nyinyi wadada mcheze yani namna fulani ambayo hamutaweka viungo vyenu vyote vitikisike, yani viwe iwe shida kwa kanisa. Mwisho wa siku utalirusha litachomoka. Alafu itakuwa shida hapa. Sasa utashangaa linapita kwenye nguo na nguo zenyewe mnazovaa. Sasa unaweza unaona kabisa, yani unaona nguo amevaa lakini bado kama muembe kama maembe yako kwenye muembe alafu amepulizwa na upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo angalau mcheze namna fulani hivi ya kiutukufu. Na sasa hivi ninaanza kuangalia angalia pia hata mimi hizi staili nazo zinazochezwa na vijana wa kanisa. Unajua kuna kitu unakaa unasikia tu Roho Mtakatifu anakuambia, we ndugu, hii hapana. Tunaongozwa na Roho, hatuongozwi kwa akili zetu au kwa miamko. Juzi hapa nilitaka nichezeshwe ile pinda mgongo ile, wamenishusha mpaka chini, wanaenda hivi. Kwa hiyo tuangalie step zetu. Mnasikia nyinyi mnaoimba na mnaocheza kwa Mungu, kuna cheza nyingine zinaondoa uwepo wa Mungu, zinaleta uwepo wa shetani. Yaani haiwezekani watu wa dunia kule uende uchukue na staili zao utuletee hapa, ujui walikozitoa. Shetani huwa anatoa staili, anawapa, wanazipeleka duniani. Ukizileta staili hapa umeharibu. Na niliwahi kuambia kuna vijana ambao niliwahi kuwaona walikuwa wanachezaje? Wanacheza hiyo. Sasa unajua maana ya hivi? Hii maana yake ni nyoka. Yaani unamsifu shetani hata wewe haujui kama unamsifu. Kuna vitu vingine lazima tuviangalie ili tuweze kushusha uwepo wa Yesu. Tunatafuta uwepo wewe kwenye kuabudu, kumbe tulishamfukuza. Ni haraka sana kuondoka yule bwana, haraka sana kuliacha kanisa, maana yeye ashirikiani na waovu. Sikuzuii kumsifu Mungu, lakini sifu vizuri. Mtakapokuja hapa mbele, chezeni kizamani zamani. Usitake kuleta upya upya upya. Sasa hivi vimeoza, vitu vimeoza. Sasa unajua zamani watu walikuwa wanatazamaga wakina Akudo Impact kule. Sasa wanawaona wale wacheza show wale wakina nani, si nishawasahau, ni miaka mingi. Wanavyocheza ndio vijana wanaocheza kanisani hivyo hivyo. Sasa mimi huko mtandaoni huwa nahubiri, alafu watu wananifuatilia na kanisani. Sasa mchungaji umeona ni Farisayo. Angalia vijana wake pale madhabahuni wanafanyaje? Angalia wanachezaje pale. Kwa hiyo tunapokuja hapa tucheze namna fulani ile ambayo sio ya aibu. Umenisikia warokore? Sio hii tena unaweka kabisa na nguo hivi unaanza kukata sehemu ya siri, inaenda narudi, inaenda mbele narudi. Kiungo cha uzazi hapa. Kidogo kidogo tukinyamaza shetani anaingia kanisani. Kwa hiyo hiyo nimeliona, nimelikemea, na sasa hivi tuanze kucheza kwa namna fulani hivi, tuangalie. Waimbaji, tupelekeni kwenye staili ambazo hazitupeleki duniani. Kamanda, makamanda, mkiona tu mama amekuja mbele hapa anarusha matiti, kazi nawapa, bebeni, pelekeni nyuma, mwelekezeni.